Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Tuanzie na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wamiliki wa uwanja wa Azam Complex Chamazi, Azam FC, wamezikaribisha kwa moyo mkunjufu klabu za Simba na Yanga kuutumia uwanja huo kwa michezo yao ya raundi ya 11 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wikendi hii, lakini kwa sharti moja tu la kuzingatia matumizi endelevu kwa ajili ya usalama wa miundombinu ya uwanja huo. Mwenzetu Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Watu waje waangalie mpira kwa usalama na kurudi nyumbani kwa siku zote mbili, Jumamosi na Jumapili. Tunafahamu kwamba timu hizi kongwe zina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo mashabiki akili hazifanani. Kuna wengine hivi, wengine hivi, lakini that is the football. Football sio mchezo wa ustaarabu, ni mchezo ambao una vitu vingi sana. Lakini tuwe wastaarabu kwa maana ya kulinda zile assets. Mtu aje angalie mpira, akimaliza mpira aende nyumbani kwa usalama. Huna haja ya kuvunja mabomba, kuiba koki za kule chooni. Last time kuna mechi ilichezwa pale, watu waliiba koki za chooni. Sasa jamani, hebu just imagine, unaiba kweli koki ya chooni, unapeleka, unapata bei gani? Au unafaidika nini? Hebu angalia vile vyoo vilivyokuwa smart vya Azam. Vyoo smart, mtu anaweza kukaa kule hata ukanywa maji. Vyoo vilivyokuwa visafi. Lakini mtu anaweza kuchukua anaiba koki. Koki unapeleka wapi? Unapata bei gani?
Huyo ni Jafari Idi Maganga, afisa habari wa Azam FC, akitolea mfano uharibifu uliofanyika uwanjani hapo wakati wa mchezo wa raundi ya pili kati ya Simba Sports Club mapema Septemba. Simba na Yanga zitautumia uwanja wa Azam Complex kwa michezo yao ya Novemba 25 na 26 mwaka huu kufuatia uwanja wa Uhuru ambao hutumika kwa uwanja wa nyumbani kuwa na matumizi mengine ya kijamii. Jafar Idi maarufu kama Mbunifu amewataka mashabiki wa vilabu hivyo vya soka kwa ujumla kujitokeza uwanjani hapo kufurahia mazingira mazuri dimbani kuwa sehemu ya mapinduzi yanayotolewa na Azam FC kwenye soka la Tanzania.
Na pale tuna kamera. Tuna kamera, yoyote yule ambaye atafanya vitendo ambavyo ni tofauti na utaratibu atakamatwa kwa kweli. Kwa kamera zinarekodi matukio yote. Kwa hiyo mtu atakwenda tofauti, kushirikiana na jeshi la polisi tutaweza kumsaka na kuweza kumkamata kwa ajili ya damage ya aina yoyote ambayo itatokea. Tujiheshimu. Kampuni ambayo imeamua kutengeneza kitu kama kile ambacho sasa hivi kinatusaidia sote, unakuwaje wewe unakwenda kutia hasara?
Hii si mara ya kwanza kwa Yanga na Simba kuutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani, kwani mwanzoni mwa msimu wa 2011-2012 wakati uwanja wa Uhuru ulipokuwa kwenye ukarabati, huku uwanja wa Taifa ukitakiwa kutumika kwa michezo miwili tu kwa wiki, timu hizo zilihamia Chamazi, ambapo moja ya michezo yao Yanga ni ule wa Septemba 21, 2011 walipowafunga Villa Squad mabao 3-2 na Simba walipowafunga JKT Ruvu mabao 2-0 Oktoba 22, 2011. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Teams Okarugira, Azam Sports.
Tuelekee visiwani Zanzibar. Chama cha soka visiwani Zanzibar ZFA kimethibitisha kupokea msaada wa kifedha kutoka taasisi mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha kambi ya timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, ya kujiandaa na michuano ya CECAFA itakayoanza Disemba 3 mwaka huu nchini Kenya. Taarifa ya Ali Isa kutoka visiwani humo inasomwa na Temaluge Kasuga.
Ni karibia wiki ya pili sasa Zanzibar Heroes inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Amani mjini Unguja kujiandaa na kombe la Challenge inayohusisha nchi wanachama wa Baraza la Vyama na Vilabu vya Soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Zanzibar Heroes chini ya kocha wake mkuu Hemedi Suleimani Morocco ilianza maandalizi hayo ikiwa haina fedha ya kujikimu na hata posho za ziada kwa ajili ya wachezaji wake, lakini uongozi wa ZFA imejitahidi kukusanya kiasi kidogo cha fedha kutoka kwa wahisani mbalimbali ambao wanafanikisha kambi hiyo kwa sasa.
Tulipanga bajeti ya kambi tutaanza wiki moja kabla ya mashindano ambayo yalikuwa yaanzie tarehe 25 mwezi wa 11 hadi tarehe 9 Disemba, lakini kwa bahati mbaya mashindano yamepelekwa mbele hadi kufikia tarehe 3. Kwa wastani sisi nafikiri tumeathirika kwa baadhi ya kiuchumi tu, lakini kwa maandalizi nafikiri kwetu haikuwa tatizo kwa sababu pale ilikuwa hatujajiandaa vizuri, lakini tokea tarehe ile tumeweka timu kambini, bado tunaendelea na maandalizi. Kwa hiyo kupelekwa mashindano mbele kwetu sisi imepelekea kutupa fursa na nafasi ya kufanya mazoezi ya pamoja ili kuhakikisha kwenda kushindana.
Awali ilidhaniwa kuwa kusogezwa mbele kwa mashindano ya kombe la Challenge kutoka mwezi Novemba hadi Disemba kungeathiri kwa kiasi kikubwa maandalizi ya Zanzibar kutokana na ukata wa fedha, lakini ZFA imewahakikishia wadau kuwa mabadiliko hayo ni fursa ya kipekee ya wao kuendelea kujiandaa kwa ajili ya kutoa ushindi wa ukweli.
Uzuri wa wachezaji wetu kwanza ni wazalendo, kwa sababu tumewaeleza hali halisi ya mazingira ya timu yetu, haina maposho, haina nini. Tutajitahidi sisi kupata mahitaji yale ambayo binadamu anataka ayapate. Kwa hiyo tumejitahidi, tumeweka kambini muda mrefu, tunawapa mahitaji yote, lakini kwa uzalendo wao wamekubali na wanastahimili kupokea kile ambacho tunacho.
Zanzibar Heroes imepangwa kundi A sambamba na jirani zao wa Kilimanjaro Heroes ya Tanzania Bara, Rwanda, Libya na wenyeji Kenya.
Juhudi ya wachezaji, uwezo wa mwalimu wa kuweza kuwatengeneza vijana wake vizuri na ari pamoja na uzalendo ndio utakaotuvusha kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba michezo itakuwa migumu, kwa sababu ukaangalia timu ambazo tulikuwa nazo zote ni timu ambazo ziko juu kimpira. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa ni juhudi na uzalendo. Naamini kwa vijana tuliokuwa nao, naamini tutafanya vizuri na tunaweza kufanya maajabu, dunia ikatushangaa.
Kombe la Challenge litaanza kunguruma Disemba 3 hadi 17 katika mji wa Kisumu na Nakuru nchini Kenya. Na hayo ndiyo mashindano pekee ambayo Zanzibar inashiriki kwa ngazi ya timu ya taifa.
Tukombe radhi, timu ya Tanzania Bara inajulikana kama Kilimanjaro Stars na si Kilimanjaro Heroes kama ambavyo umesikia katika taarifa yetu. Lakini turejee katika uhondo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kikosi cha Mbeya City wanakoma kumwanya kimeamua kuweka kambi ya siku mbili mji kasoro bahari Morogoro kujiandaa na mchezo wake wa raundi ya 11 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Singida United. Mbeya City itakuwa ugenini uwanja wa Namfua mkoani Singida kucheza dhidi ya wenyeji Singida United, ukiwa ni mchezo wa pili mfululizo ugenini baada ya ule wa Yanga waliokubali kipigo kinono cha mabao 5-0. Kikiwa mkoani Morogoro, kikosi hicho kinajifua kwenye viwanja vya chuo cha Jordan kilichopo maeneo ya Morogoro mjini karibu na viwanja vya Nane Nane. Idi Suleiman, kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho, amesema kwa sasa wanaelekeza nguvu katika mechi yao ijayo na wanasahau yale yanayohusiana na kipigo kutoka kwa Yanga.
Nashukuru Mungu tunaendelea na mazoezi kwa kujiandaa na mechi inayokuja na Singida. Mchezo uliopita na Yanga tumepoteza, ni mpira tu jinsi unavyokuwa, ni mistake tu zimetokea, wenzetu wameweza ndo kutumia nafasi wakatufunga sisi, tumepata chance tumeshindwa kuzitumia, lakini tunasahau yaliyopita, tunaganga mbele.
Kwa sasa nachoongea, yani naomba ni subira tu kwa washabiki, kwa maana nasikitika sana kupoteza magoli ile mechi dhidi ya Yanga. Tumepoteza magoli mengi sana, ni 5-0, umeona. Lakini sasa hizi kilichopo ni subira tu kwa mashabiki waombe, na kocha sasa anazidi kufundisha vizuri, na imani tunakuja kurudisha morali yetu ile ile na tuweze kupata pointi 3 sasa hizi, na hatuhitaji tena sare.
Mzunguko wa saba na wa mwisho kwa mashindano ya mbio za magari unatarajiwa kufanyika katika mkoa wa Morogoro mapema mwezi ujao, huku ikifahamika kuwa bingwa mbio hizo akiwa tayari ameshapatikana kwenye mbio za mzunguko wa sita zilizofanyika hapa Dar es Salaam wiki chache zilizopita. Robert Mayungu ana taarifa ya kina.
Mwenyekiti wa chama cha mbio za magari mkoa wa Morogoro amebainisha utayari wa maandalizi kuelekea mashindano ya kufunga mwaka kwa kuainisha mashindano hayo yatakavyofanyika kupitia njia mbalimbali.
Kama Mount Club tuna furaha kwa sababu tuna kazi mbili kuu ambazo tunazifanya. Kwanza, tunazindua logo mpya ya Mount Rally Club kutoka ile logo ya zamani kuja logo mpya. Lakini pia siku ya leo ni siku maalum ya uzinduzi mashindano ya magari ambayo tunatarajia yatafanyika tarehe 16 na tarehe 17 kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Haya mashindano ni mashindano ya saba kwa mwaka, lakini mashindano ya mwisho kwa mwaka 2016, mwaka 2017. Mashindano haya yatakuwa siku mbili. Siku ya kwanza yatafanyika kwenye viwanja vya Tumbaku Morogoro, ambayo tunaita special stage. Lakini siku ya pili mashindano yatafanyika kwenye mashamba ya Mtibwa Sugar, mashamba ya sukari.
Wito ni kwa mashabiki kupata burudani ya uhakika, naweza nikasema, kwa sababu kwanza tumesogeza mashindano yafanyike kwa siku ya kwanza yatafanyika hapa hapa mjini, ambapo watu hawatakuwa na gharama ya kwenda nje ya mji kwenda kuangalia mashindano kwa siku ya kwanza.
Baadhi ya mashabiki wamezungumzia mchezo wa mbio za magari namna wanavyozihusudu kwa mkoa wa Morogoro.
Kwa mashindano kama ya mwaka jana yaliyopita, tulifarijika sana kuona madereva wameonyesha kiwango kikubwa, na nategemea kwamba kwa mwaka huu kiwango kitakuwa kikubwa kuliko cha mwaka jana. Na tunapenda kwamba Wachezaji waendesha madereva wa magari ya mashindano waje kwa wingi mkoa wa Morogoro.
Tulikuwa na ufunguzi leo hapa, mimi ndio nilikuwa naendesha. Tunashukuru Mungu gari iko vizuri, na kuhusu mashindano kwa kweli itakuwa mazuri sana na itakuwa ni ya kufunga mwaka. Tuna imani mashindano yataenda vizuri zaidi.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado tunazo taarifa nyingi tu, tarejea hivi punde. Na kusisitiza na kukukumbusha kwamba andaa mbavu zako kwa sababu msimu wa pili wa Wasakatonge unakujia hivi punde mwishoni mwa mwaka Disemba 31. Naamini unakumbuka yale ambayo yalitokea katika msimu wa kwanza wakati wa Idi Comedy Gala. Tunaendelea na Mshike Mshike Viwanjani, mashindano ya riadha ya JICA yanayoshirikisha wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani Zanzibar yamezinduliwa rasmi leo na Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania Mohamed Kiganja. Mashindano haya yatakayofanyika kwa siku mbili hapa Dar es Salaam yatashirikisha wanariadha watano kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Na katika uzinduzi wa mashindano hayo, Kiganja amelalamikia mikoa ambayo mpaka sasa haijawasilisha majina ya wachezaji wao watano.
Leo tunazindua, tulikwenda Azam tukazungumza sana. Sasa leo tumeona tukae na nyinyi watu wa habari tuwafahamishe. Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu ni michezo ya riadha, ndio maana uongozi wa riadha uko hapa, lakini sisi kama JICA na baraza tuendelee kukaa pamoja na chama cha riadha cha Tanzania kuhakikisha mashindano haya ya kwanza yanafanyika, pili yanafanikiwa, lakini tatu, hatujawahi kufanya mashindano kama haya. Na kwa kuwa hatujawahi kufanya mashindano kama haya, tunaona kwetu sisi ni tumebebwa sana. Wenzetu tuseme kweli tu wametubeba, kwamba kuwaleta watoto wa kike nchi nzima kwetu sisi.
Kwa upande wa chama cha riadha Tanzania RT, kupitia kwa katibu msaidizi wa chama hicho Ombeni Zavala, yeye amepokea mashindano hayo kwa furaha kwa kuwa yana lengo la kukuza vipaji vya watoto wa kike ambao kwa sasa wanaonekana kusahaulika hivi.
Na kushukuru sana serikali ya Tanzania na hasa JICA ambao wamebuni au wamewaza namna ya kutusaidia sisi chama cha riadha nchini kwa kuendesha mashindano ya wanawake. Kwa kweli sisi tumefurahi. Mara nyingi tunasema kwamba maendeleo ya mchezo wa riadha, wazungu wanasema yaende vertically, kwa maana viwango vipande, na yaende horizontal, kwa maana mchezo uenee. Na utaeneaje au utaendaje juu? Kwa kuwa na mashindano mbalimbali, kwa kuwa na mashindano, mafunzo mbalimbali. Sasa hao wenzetu wametusaidia kwa kuanza na mashindano ya wanawake.
Kocha wa timu ya taifa ya Cameroon Hugo Broos ametishia kuondoka kikosini hapo kufuatia uongozi wa shirikisho la soka nchini humo Fecafoot kutompa ofa ya mkataba mpya. Mbelgiji huyo amesema ataondoka katika nafasi ya ukuu wa benchi la ufundi mwezi Februari mwakani baada ya kukutana na uongozi wa juu wa shirikisho hilo. Ripoti mpya kutoka barani Ulaya zinadai kuwa kocha Hugo amegomea mkataba wa miezi 18 aliyoahidiwa kwa njia ya maneno mwezi Mei mwaka huu. Kocha huyo amesema hatoendelea kuvumilia baada ya mwezi Februari na ataondoka endapo hakuna maamuzi yoyote yatakayofanywa na uongozi wa Fecafoot. Na inaelezwa kuwa Hugo, kocha wa mabingwa wa AFCON, anaidai serikali ya Cameroon mshahara wa miezi 4, lakini amekanusha kuwa hiyo si miongoni mwa sababu zinazomfanya aondoke. Wakati yeye akilalamikia mkataba mpya kwa mwenzake Mfaransa Herve Renard, yeye amesaini mkataba mpya wa kuifundisha timu ya taifa ya Morocco hadi mwezi Februari mwaka 2022. Kocha huyo mwenye miaka 49 alianza kuifundisha Morocco mwezi Februari mwaka jana na tayari ameisaidia kutinga kwenye fainali za mwakani za kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998. Morocco ana imani kuwa atawezesha kushinda ubingwa wa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019 nchini Cameroon pamoja na kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar.
Turejee hapa nyumbani Tanzania. Mashindano ya riadha ya Regents Hotels Marathon yenyewe yanatarajiwa kufanyika Disemba 23 mwaka huu katika mkoa wa Singida, na inaarifiwa kuwa maandalizi yanaendelea vizuri kutokana na washiriki wengi kujitokeza kushiriki mpaka sasa. Tupate kile ambacho kimezungumzwa kuelekea katika mbio hizo.
Tunaomba sana wadhamini wajitokeze, lengo ilikuwa ni kufanikisha hili jambo, tuweze kutangaza mkoa na kunyanyua mkoa. Tunaomba wana Singida watumie fursa kwenye mbio hizi kutangaza biashara zao, kutangaza kampuni zao na kutangaza uzalendo, waweze kutusaidia kwa njia yote tutakavyoweza. Si lazima mtu atoe kiasi cha pesa ama nini, anaweza mtu akaamua kutoa maji.
Na shahidi wa serikali katika kesi ya rushwa inayowakabili viongozi wa zamani wa shirikisho la soka duniani FIFA amewasilisha nyaraka mbalimbali za uthibitisho wa mamilioni ya dola yaliyotumika kuwalipa vigogo hao ili kujipatia haki za matangazo ya televisheni ya mashindano ya kimataifa ambazo zinahifadhiwa katika jedwali la siri, na hili ni maalum kabisa. Lakini kwa undani wa hayo tupate simulizi hii.
Santiago Peña, shahidi tegemeo wa serikali, amesema wakati huo alikuwa akifanya kazi ya umeneja wa fedha taasisi ya mauzo ya michezo makao makuu Argentina kuanzia mwaka 2009 hadi 2015, na alihifadhi nyaraka hizo ambazo ameziwasilisha mahakamani kwa mara ya kwanza zikionyesha taarifa za malipo yaliyofanyika kwa viongozi 8 wa soka kutoka shirikisho la soka la Marekani ya Kusini CONMEBOL. Kila kiongozi alinakiliwa kwa jina maalumu la kampuni za magari kwenye jedwali tofauti. Honda ni jina linalotambulisha taarifa za malipo kwa Juan Angel Napout, rais wa zamani wa shirikisho la soka la Paraguay, na Fiat ni Manuel Burga, rais wa zamani wa shirikisho la soka la Peru. Wawili hao ni miongoni mwa washtakiwa katika kesi hiyo sambamba na aliyekuwa rais wa shirikisho la soka la Brazil Jose Maria Marin, lakini wote hao wamekana kuhusika na vitendo hivyo. Santiago Peña amesema malipo ya mamilioni ya dola yaliondolewa kwenye vitabu vya kampuni na yalifanyika mahususi kwa ajili ya kujiongezea ushawishi na uaminifu kutoka kwa marais hao. Aidha, pia amemhusisha Rafael Esquivel, rais wa zamani wa shirikisho la soka la Venezuela, kuhusika katika malipo hayo baada ya kuonyesha malipo ya dola za Kimarekani 750,000 zilizowasilishwa kwa jina la Benz na Q 2022 kwa maana ya kombe la dunia la Qatar mwaka 2022 zilizoelekezwa kwake. Rais huyo wa zamani wa Venezuela amethibitisha kuhusika katika malipo hayo na kudai alipokea kwa kufuata maelekezo maalum kutoka kwa mabosi wake wengine. Bado kesi hiyo inaendelea kusikilizwa huko Brooklyn jijini New York na inaingia katika siku yake ya pili kusikiliza mashahidi mbalimbali na baadaye utetezi kabla ya kutolewa hukumu yake.
Asante kwa wadhamini Maji ya Uhai na wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tukutane hapo kesho.